Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa JEMBESPORTS. Hapa tulipo ni daraja la kuelekea Turiani katika uwanja wa Manungu. Tupo Turiani, wilaya ya Mvomero, Morogoro, ambapo mashabiki wa Simba wanaelekea kwa ajili ya kuanikiza ushindi katika mchezo wa leo, kuhakikisha timu yao inapata ushindi. Lakini tumewakuta hapa wenyewe wamesema kwamba wanasafisha njia kuelekea katika uwanja wa Manungu Complex, ambapo kuna mchezo kati ya Mtibwa Sugar ya Manungu kwenye mashamba ya miwa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi wakitokea Dar es Salaam. Mchezo huu una historia kidogo. Miaka 23 ambayo imepita ndo ulifanyika mchezo huku katika dimba la Manungu. Leo baada ya miaka 23 wanakutana tena katika dimba la Manungu. Je, Simba atavunja rekodi ambapo mara ya mwisho mchezo unafanyika Simba alifungwa magoli matatu japokuwa mchezo ulivunjika, lakini Mtibwa anasemekana kwamba alishinda mchezo huo. Mashabiki hao ambao wanaelekea huko kwamba wanasema wanasafisha njia na wana tukio lao. Wanasafisha njia gani? Maana wanasema ukishapita kwenye hili daraja na mashabiki hao tunaendelea, tunaweza kushuhudia kama unavyowaona wenyewe wameshika vifaa vyao na wanasema wanasafisha njia. Shughuli hiyo African football. Nenda kamwambie Lionel Messi, this is Africa. Haijalishi uwe na kiwango kipaji cha aina gani, hautegemei tu uwanjani. Zinavunjwa nazi live mchana kweupe kuhakikisha kwamba wanaanikiza ushindi. Sogea bwana kameramani Sambuzi hapo uhakikishe kwamba tunawafuata bwana. Imevunjwa ya kwanza katikati ya daraja. Imevunjwa ya kwanza, nazi ya kwanza katikati ya daraja. Ni nazi ya pili hiyo mtazamaji, kama unavyoona katikati ya daraja. Vunjwa ya pili hiyo. Inavunjwa ya pili hiyo. Tusogee. This is Africa. Mkienda Ulaya nenda kamwambie Lionel Messi kwamba hii ndio Afrika na huu ndio mpira wetu. Mtazamaji, mimi ni Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Isaya Dede. Na kupeleka kuangaza matukio haya. Nazi ya tatu bado inavunjwa mwisho wa daraja. Manake kwa mujibu wa watu wenyewe wanakwambia ukija Manungu sio rahisi kutoka, ni kutokana na ile la tatu inavunjwa hiyo na Justin Mwakitalima. Sasa sijui hii inaashiria nini? Wenyewe wanasema kwamba wanasafisha njia na hiyo ndo staili ya usafishaji njia. Mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wakiwa wamevunja nazi tatu katikati ya daraja, lakini mwanzo mwa daraja, lakini na mwisho pia imevunjwa nazi, na wanasema bwana wanasafisha njia kuelekea katika dimba la Manungu. Manake Manungu ni miongoni mwa viwanja ambavyo ukija utoki, kwa mujibu wa msemaji mwenyewe Tobias Kifaru Ligala Mbwike. Simba wameanikiza, wanasema wanakuja kuanikiza kwa ajili ya kupata ushindi. Mchezo wa mwisho wamepoteza kule Mbeya dhidi ya Mbeya City kwa bao moja, goli la Paul Nonga. Kwa maana hiyo hapa wamekuja wamemaliza kazi. Tunaelekea katika uwanja wa Manungu tuone nini kitatokea. Manake kikiwa kimeteguliwa kitendawili kwa mujibu wa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kutokea katika daraja hili ambalo linapitisha kutokea katika daraja hili ambalo tunaelekea katika uwanja wa Manungu. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, na igandisha dunia kwa dakika moja. Aga. Meisha hiyo.